Mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, na leo kumbuka ni Disemba 4 mwaka 2023. Kuletea kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV, mimi ni Mroki Mroki, karibu. Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, sasa nikupitishe katika habari zilizojiri katika kurasa zile za mbele na kurasa za nyuma maalum kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja nakwenda kuanza na gazeti la Mwananchi. Gazeti Mwananchi, habari kubwa iliyopewa uzito wa juu hii leo katika ukurasa ule wa mbele anasema maporomoko ya matope ya ua 47. Ni kutoka mlima Hanang, makumi wajeruhiwa, wengine hawajulikani walipo, barabara za fungwa, Samia atoa maagizo, mawaziri, vikosi vya uokoaji, IGP Wambura wa wasili. Ni gazeti hilo la Mwananchi, habari kubwa hii leo ambayo ni habari ya majonzi hii kwa wenzetu wa Hanang kule mkoani Manyara. Habari nyingine nasema askari wadaiwa kugeuza baa kitega uchumi. Lissu jiandaeni huko tuendako ni pagumu. Ni habari hiyo. Lakini habari nyingine inasema mpango utekelezaji mauaji ya bilionea Msuya. Imeandikwa katika gazeti hili, ni habari kutoka ni Mwananchi hilo wakifanya simulizi hiyo. Lakini habari nyingine nasema Mzee Mwinyi rais aliyetokana na uchaguzi mdogo. Ni gazeti la Mwananchi hii leo katika ukurasa wake wa mbele. Tukienda gazeti Habari Leo, habari kubwa walioipa uzito wao hii leo wanasema maafa, ikiambatana na habari picha mbalimbali ambazo zinaonyesha maeneo yaliyoathirika, namna gani mji wa Hanang umeathirika na mafuriko ya matope. Nasema maporomoko ya mafuriko yaua watu 47 Manyara, wengi waumia, makazi yajaa maji matope, Samia ataka nguvu ya serikali Katesh, maafisa wa juu wa polisi maafa watu wa Hanang. Ni habari katika ukurasa wa mbele huo wa gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine nasema REA EU wawasha mradi wa bilioni 25, Samia anadi BBT Dubai. Ni habari hiyo. Lakini mchakato dira ya maendeleo kuzinduliwa Disemba 9, ni katika gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo, habari kubwa wanasema Gamondi tulijiamini sana, ni habari hiyo. Lakini habari nyingine nasema Namungo yatamba nyumbani, kocha Simba alia na sare, ni habari hiyo katika gazeti la Habari Leo. Gazeti Nipashe ukurasa wake wa mbele kama tunavyoona wao, habari kubwa nao wanaandika ni maafa, tope lililobeba magogo mawe laua, Samia asema yuko njiani kuungana na wananchi, ni habari hiyo, na habari picha ikionyesha maeneo mbalimbali yaliyoathirika na mafuriko hayo. Lakini habari nyingine nasema Mwalimu ailima barua CWT akipinga kutumia bilioni 7 kufanya sherehe, ni habari hiyo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine inasema 49 wauawa na wanyama, nyumba 5,000 kujengwa, wanaohama NCAA, ni wale wanaohama kutoka kule Ngorongoro kwenda Msomera. Tukienda kuangalia gazeti la Nipashe upande wa michezo, habari kubwa wanaandika Gamondi akubali kwa Al Ahly, sasa aipania Medeama, auchambua mchezo na kueleza, basi wameacha dash dash dash. Lakini habari nyingine katika ukurasa huu wa michezo wa gazeti la Nipashe wanasema Benchika atoa sababu Simba kukosa ushindi Botswana. Ni kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi huyo. Na leo habari katika ukurasa huu, habari picha zimewapamba hawa makocha wawili wa Simba na Yanga. Tukienda gazeti Uhuru, habari kubwa walioandika katika ukurasa wa mbele, mvua ya acha maafa, watu 47 wafariki dunia na 85 kujeruhiwa kutokana na mafuriko yaliyotokea wilaya ya Hanang mkoani Manyara. Ni habari katika ukurasa huo wa mbele wa gazeti la Uhuru. Lakini habari nyingine inasema dira ya taifa 2050 kuzinduliwa siku ya uhuru. Ni habari hiyo. Lakini Waziri Mkenda ataka umakini misaada inayotolewa shuleni. Naam, katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Uhuru, habari kubwa iliyopewa uzito wa juu inasema Simba yatangaza vita, ni habari hiyo iliyoandikwa hivyo. Lakini habari nyingine inasema Simba Queens yaanza tambo, Kiduku amwandalia dozi nzito Sebiala. Ni habari katika ukurasa huu wa michezo wa gazeti hili la Uhuru. Lakini tukienda gazeti Majira, wao wanasema habari kubwa ni mafuriko ya tikisa Hanang, watu wafa, wengi wajeruhiwa, nyumba za bomoka, mifugo ya sombwa na maji. Rais Samia aelekeza nguvu zote za serikali zielekezwe huko kwa uokozi. Habari hiyo iliyopewa uzito wa juu. Lakini habari nyingine nasema Samia atoa maelekezo maadhimisho ya uhuru, CWT yabanwa kwenye kona maadhimisho ya miaka 30. Majaliwa, Rais Samia amekuza usawa wa kijinsia. Ni habari katika gazeti hilo la Majira. Gazeti Majira upande wa michezo wao habari kubwa inasema Benchika, Simba bado ina nafasi kutinga makundi CAF. Ni habari hiyo. Hajaridhishwa na matokeo, sasa ruksa kufanya usajili. Yanga matumaini yote kwa Medeama CAF. Tukienda gazeti Mwanaspoti, habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa wake huu wa mbele wanasema Maxi awatoa hofu Yanga, aanika kila kitu, Kigogo azitaja pointi 9 CAF. Ni habari hizo. Lakini habari nyingine nasema kumekucha, Benchika abeba winga, aipiga bao Yanga, apewa miaka 2. Ni habari katika ukurasa wa mbele huu wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini habari nyingine nasema vita majirani ipo CECAFA. Ni habari hiyo iliyopewa uzito wa juu katika ukurasa huu wa Mwanaspoti. Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha magazetini leo. Hadi wakati mwingine nikikuaga kutoka hapa NEC Online TV, mimi ni Mroki Mroki, kwa heri.